Asante. Naitwa Ruben Mwakilima, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Sasa jambo kubwa ni nini kifanyike? Nini kifanyike? Jamii kwa sasa upo umuhimu mkubwa sana wa kujifunza ili kuendana na hizi changamoto tulizo nazo sasa. La kwanza, tabia ya kufanya mazoezi. Hii ni jambo muhimu. Tunapaswa kufanya mazoezi walau nusu saa kwa siku moja, na walau ukishindwa kufanya wiki nzima, basi siku tatu katika wiki, na ukitumia nusu saa kufanya mazoezi yatakayo kutoa jasho, lakini utakaopumua utaona kabisa sasa unapumua kwa kuweza kukidhi lile zoezi unalofanya, na kasi inakuwa kubwa ya kupumua, na unaona kweli unafunguka. Hii ni muhimu sana. Na mazoezi yako ya aina mbalimbali ikilinganisha na mtu, yani mwenye miaka 70 hawezi kufanya mazoezi sawa na mwenye miaka 40 au 30, lakini anayeumwa hawezi kufanya mazoezi sawa na ambaye haumwi. Kwa hiyo mjamzito hawezi kufanya mazoezi sawa sawa na asiye mjamzito, mwanaume na mwanamke hivyo. Kwa hiyo wako ambao kutokana na umri wao basi mazoezi yao ni kutembea. Wako ambao kutokana na umri na uwezo wa mwili mazoezi yao ni kukimbia. Sasa itategemeana, na hasa unapohitaji ushauri zaidi, basi ni muhimu kufika kwenye vituo vya huduma, lakini kufika kwenye ofisi zetu, lakini pia mawasiliano na sisi ambao ni wataalamu wa afya katika maeneo tuliopo, kama uko Newala, uko Masasi, uko Masasi mji, uko Masasi DC, utapata ushauri ili kuweza kukidhi.